Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Nina ndugu yangu mmoja hapa. Blaza, mambo vipi?
Bana, mambo poa, niambie.
Fresh. Jina?
Bana, kwa majina naitwa Mau Mandia, makamu wa rais wa kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club.
Mau Mandia, makamu wa rais kamati ya Roho Mbaya. Vipi hizi shamla shamla za ubingwa, kamati ya Roho Mbaya mmejiandaa vipi kwa ajili ya sherehe za ubingwa? Hao safari hii hamna sherehe za ubingwa?
No, mimi nafikiri kwanza Simba kama Simba tumejiwekea mikakati. Na jambo jema lolote ambalo yaani mmelitarget na likaweza kufanikiwa, lazima pia mjipongeze kwa mafanikio ambayo mmeyafanya. Jambo ambalo limefanyika kwa Simba kuanzia management, wachezaji na hata mafans ni kazi kubwa sana, unajua mpaka kufikia ubingwa. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuona kwamba tulichokifanya matunda yake tumeyapata kwa kidogo chetu tulichokuwepo nacho, basi tunaweza kujipongeza, sio kitu kibaya. Kwa hiyo lazima tutakuwa na tafrija ndogo kamati kama kamati, lakini nina imani pia kutakuwa na tafrija ndogo ambazo zitaandaliwa kwa baadhi ya magrupu na matawi, kitu kama hicho. Japokuwa sijakuwa official sana kutambua hilo, lakini kwa taarifa ambazo zilizokuwepo huo utaratibu upo.
Okay, makamu KLM, mmejiandaa vipi na msimu ujao katika mashindano ya klabu bingwa lakini pia ligi ya ndani?
Naam.
Maana tunajua kwamba ni watu ambao mna program nzuri za weledi zaidi. Sasa sijajua safari ijayo nyinyi kama KLM mmejipanga vipi kwa ajili ya kuwashika watani zenu lakini pia kuwashika wanasimba wanaowafuatilia katika mitandao ya kijamii?
Yani unajua issue iko hivi, Simba kama Simba na sio Simba kama Simba, hata katika maisha ya kawaida unapokuwa unafanya jambo leo, unapokuwa umefanikiwa, ni lazima kuna changamoto ambazo umekutana nazo. Unapokuwa umeshafanikiwa, unachukua zile changamoto ambazo umekutana nazo ili kutengeneza kitu kizuri kesho na kesho kutwa, labda ukutane na changamoto nyingine, lakini sio zile. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunahitaji kusema ni kwamba tulijiwekea mikakati katika misimu iliyopita mpaka msimu huu, na mwakani pia tumejiwekea mikakati kuona kwamba tunahakikisha Simba inafanya vizuri kwa nguvu zetu zote, kwa mshikamano wetu wote, kwa ushirikiano wetu wote, na kuhakikisha kile ambacho tunahisi kinaweza kikaifanya Simba ikaweza kutoka pale ilipo kwenda sehemu nyingine katika hali ya kifaida, inaweza kufanikiwa.
Okay. Unaiona wapi Yanga ya msimu ujao?
Yanga ya msimu ujao bado sijaiona kwa sababu kuna mapungufu matatu kwa upande wangu, mtazamo wangu. Mtazamo wangu wa kwanza ni management, kwa sababu wenzetu management yao kidogo kiuhalisia Yanga ni kubwa kuliko management iliyokuwepo Yanga. Kwa mtazamo wangu yani Yanga yani ni kubwa kuliko management iliyokuwepo. Kwa hiyo ukirudi kwenye kutafuta mafanikio ili Yanga isogee, manake uanze kwenye management. Ukishatoka kwenye management uje kwenye usajili kuiandaa timu. Ukishatoka hapo tena uje kurudi kwenye mafansi kuwarudisha kisaikolojia, kwa sababu hizi timu mafansi wao huwa wanaangalia mafanikio, sio kuangalia hasara. Kwa hiyo mwisho wa siku ina maana wao wana mzigo mkubwa, timu ili irudi ni lazima kwanza waanzie kwenye management. Sasa mpaka kuja kuifikia Simba ambao management tayari imeshajengeka ni hatua moja kubwa sana. Kwa hiyo wana kazi kwanza wabadilishe mfumo wa uongozi, baada ya hapo warudi kwenye usajili katika ushirikiano mkubwa na kuwa na maskauti ambao wana weledi mkubwa wenye kupata wachezaji ambao wana quality ya kuchezea Yanga. Halafu baada hapo sasa warudi kwenye ushawishi, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinatengeneza ushawishi. Lakini mpenzi kama mpenzi, ili ashawishike lazima kwanza aone utofauti kati ya kile kilichokuwepo awali na kilichokuwepo sasa hivi.
E bwana mpendwa mtazamaji wa Shutikali, hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki na wapenzi kutoka ndani ya KLM kamati ya Roho Mbaya. Hii ni sauti ya baba la baba nikiwa na kamera wangu mtaalamu wangu mzee Mr. Shutikali.